Harmonize bado anaendelea na sakata lake la mirabaha, anataka jasho lake kulipwa. Yani hilo ni jambo ambalo analitaka sasa hivi kwa udi na uvumba, lakini pia sasa hivi hajataka kupita pita kona kona wala kuficha kitu chochote. Amewaface moja kwa moja Wasafi pamoja na Mziiki, akiwataka kwamba wamlipe jasho lake ambalo siku zote wamekuwa wakilitumia zaidi ya miaka 3, mwenyewe anavyokuambia. Lakini pia kama unavyojua Mwana FA jana amepewa cheo, na yeye Harmonize amemtaka Mwana FA aanze na jambo lake katika majukumu yake mapya. Sasa Harmonize mbona kuna namna fulani hivi huwa anatulia, lakini akimpanda ya kichwani basi anakuja kudai haki yake tena kupitia Insta story yake. Ndo hizi story zote ambazo tunaendelea kuzizungumzia, huwa anaziandika huko kwenye Insta story kwamba jamani, mimi nimeliwa jasho langu, mimi nataka kitu fulani. Sasa hivi anakuambia anawatafuta wanasheria watano ambao wako serious katika kufuatilia jambo hili. Harmonize wamemfanya nini? Wamekula jasho lake, mirabaha hapokei, lakini kazi anatoa yeye. Kuna mtu mwingine anapokea pesa zake. Sasa ni nani huyu? Leo ndo amewataja kwamba ni Wasafi pamoja na Mziiki. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, and of course lazima tuangalie kwa undani kabisa wa hili swala ambalo Harmonize analizungumzia hapa. Ni swala ambalo mtu yeyote linaweza kumkuta, hasa hasa kwa upande wa muziki. Anaweza kawa mwandishi wa ngoma, anaweza kawa mwimbaji wa ngoma, anaweza kawa mwandaji wa ngoma, yeyote linaweza likamkuta. Sasa hiki alichokiandika Harmonize ndo kimenifanya mimi nisogee hapa na kuja kupiga story na wewe ili tuangalie kwa undani tangu ameanza kuandika mpaka leo anakuja kuzungumza haya, nini ambacho kimetokea au nini ambacho kimefanyika tofauti na vile alivyosema mwanzo. Kwa nilivyoangalia haraka haraka hapa hakuna kilichobadilika isipokuwa bado anaendelea kulalamika, na sasa hivi ameongeza adui wa pili, kwa sababu adui wa kwanza alikuwa ni Wasafi kwa kile ambacho alikuwa anakiandika mara ya kwanza, lakini sasa hivi naona amewaunganisha Wasafi pamoja na Mziiki akiwatuhumu kwamba wanakula jasho lake. So yeah, Makonde kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost kupitia Insta story, afu akaandika "I need 5 serious lawyers", akaweka emoji za kushukuru, akaandika "Wasafi and Mziiki, they have partnered to play with my life and I did nothing wrong to them. Ubaya unaanza pale mtu unapotaka jasho lako ili usaidie familia yako kama wao wanavyofanya." Akaeka emoji analia, anasema unawezaje kukaa na haki ya mtu anayoipambania miaka 3 unachukua wewe, huogopi hata laana tu ya Mungu? Big bro, akamtagi Mwana FA hapo. Hongera na kuomba uanze na hili. Mama anajua kabisa wewe ni suluhu nyingine. Akaweka emoji za kushukuru. Akaandika "Basata na COSOTA, I have never collected my publishing royalty for 3 years. Then someone from Ziki, he just called me to offer 25K US dollar. Lol, watu wanaua. My phone was recording." So yeah, alichokiandika Harmonize ni kwamba anahitaji wanasheria watano ambao wako serious kwa sababu Wasafi na Mziiki wameungana kwa ajili ya kucheza na maisha yake, na hajafanya kitu chochote kibaya kwao, ila ubaya unaanza pale mtu anapotaka jasho lake ili asaidie familia yake kama ambavyo wao wanafanya pia. Anasema unawezaje kukaa na haki ya mtu anayoipambania miaka 3 unachukua wewe, huogopi hata laana ya Mwenyezi Mungu? Akamtagi Mwana FA, kaka mkubwa, hongera, lakini pia naomba uanze na hili la kwangu, maana mama anajua kabisa wewe ni suluhu nyingine. Akawataja na Basata na COSOTA pia kuwapa taarifa kwamba hajawahi kukusanya mapato yake au mirabaha yake kwenye kusambaza kazi zake kwa miaka 3. Alafu kuna mtu kutoka Ziiki amempigia simu kwamba anataka ampe ofa ya dola 25,000 ambayo ni sawa na pesa za Kitanzania milioni 58 kama na laki 4 hivi, ili akae kimya. Sasa anasema watu wanaua, na uzuri ni kwamba simu yake ilikuwa ina rekodi. So Harmonize amerekodi mazungumzo yake na huyo mtu kutoka muziki ambako, I mean Mziiki, ambako huko nako sasa hivi anawaambia kwamba wameungana na Wasafi, kama ambavyo alisema mara ya kwanza kwamba Wasafi siku zote wamekuwa wakinyonya. Kama alivyosema kazi ya Tetema, Estukiza tambuliki kama producer, lakini pia alionyesha DM nyingine kutoka kwa mtu ambaye alimficha jina lake, zile hide my IDs kama zilitumika hivi. Yule mtu alikuwa anasema kwamba Rayvanny pia hajapata chochote kutoka kwenye ngoma yake ya Tetema, ambapo ni ngoma imemfaidisha Mspanyola anaitwa nani yule Maluma. Anasema Maluma anapata ma endorsement ya pesa nyingi sana. Wakati mwenye ngoma hafaidiki chochote, na hii yote ni kutokana na pengine ni uoga wa kutokusogea mbele na kudai haki yako, au kutokuwa na nguvu ya kudai haki. Yani mengi yote, A na B yote yanaweza kuwa majibu, lakini sasa hivi Harmonize ni kama yuko serious sana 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 kwenye kudai haki yake, kwa maana ya kwenye kudai mirabaha yake. Lakini watu wanapata kujiuliza, imekuwaje Harmonize anakuja kusema sasa hivi? Imekuwaje miaka yote hiyo mitatu kama ambavyo anasema mwenyewe? Anasema tangu aanze muziki wake kama miaka 7 hivi hajawahi kupata chochote kwenye mirabaha ambayo anatakiwa apate yeye. Anasema kuna mtu mwingine ambaye pesa inapita kwake, yani yeye ndo anaenda kama mmiliki wa hizo ngoma, mmiliki wa, yani yeye ndo ana haki ya kupata hiyo pesa. Kwa hivyo yeye hajapata kitu chochote kutoka kwenye kazi zake mwenyewe. Hivyo anaomba msaada kama unavyoona hapa. Moja kati ya kazi ambayo imemface moja kwa moja Mwana FA kwenye majukumu yake mapya ni kazi ya Harmonize, kwa sababu Harmonize anasema kwamba hajawahi kupata kitu chochote kwenye kazi ambazo anaziachia mwenyewe. So hii inaweza ikawa ikaleta mtafaruku fulani hivi ambao sio mzuri, na pengine labda ikawasaidia watu wengine, kwa sababu we don't know kama haya mambo yana ukweli ndani yake au ni uongo, hatujui, kwa sababu ni upande wa Harmonize peke yake ndo anaongea. Hatujaona mtu kutoka Wasafi yoyote akiongea, hatujaona mtu kutoka Mziki yoyote akiongea. Though nilisikia interview moja ya mtu kutoka Mziki alifanya na Clouds FM, ilikuwa ni kwenye XXL, na alisema kwamba yeye hayuko kwenye position ya kuongea kuhusiana na hayo mambo. Kwa hivyo hatozungumza chochote, atamwachia mwenye position yake ya kuzungumza ndo aje azungumze. Kwa hivyo hakuna maelezo ya moja kwa moja kutoka kwenye hiyo kampuni ya Mziki ambao wao ni wasambazaji, lakini pia hakuna maelezo yoyote kutoka kwenye management yake iliyopita kwa maana ya Wasafi. Maneno yote yanatoka kwake Harmonize, maneno yote yeye ndo anatuandikia vitu vyote tunaviona kutoka kwenye Insta story ya Harmonize, kitu ambacho hata ushahidi unapotea ndani ya masaa 24. Though sisi tuna capture, tunatunza, ila ndo hivyo tumepokea maneno kutoka upande mmoja wa Harmonize. Na kama unavyojua huwezi kujudge kwa upande mmoja. Huwezi ukasema wamrudishie pesa zake, wamrudishie pesa zake kwa sababu ni haki yake. Haujui, kwa sababu wale wengine pia hawajaongea. Kwa hivyo tuna bye bye time ili tusikie Wasafi wao wanasemaje, lakini pia Mziki wao wanasemaje. Wakina Estukiz wenyewe wamesema pesa zao wanazo. Estukiz aliwahi kusema kwenye moja kati ya interview kwamba hakuna pesa yake yoyote ambayo amedhulumiwa, lakini pia pesa yake iko benki salama salmin. Sasa sijui Harmonize anasema kwa ushahidi upi, lakini ndio hivyo alichosema amesema, na kibani kwamba hakiwezi kufutika, hata aje aseme kwamba sikuwa na uhakika, kila alichokisema si tumebaki nacho. Pengine ipo siku tutaujua ukweli kama pande zote hizi mbili zitaamua kuingia kati na kuturekebishia hapo, labda kwamba hiki hakiko hivi, au kukubali kwamba yo, you know what, hiyo ilikuwa hivi, wacha tulipane kwa mujibu wa kifungu fulani fulani fulani. Yeah, tutasema labda hey, kweli Harmonize alisema ukweli, lakini kwa for now acha tuendelee kusema tu Harmonize kasema hiki, Harmonize kasema hiki bila kuthibitisha, kwa sababu yes, hatuwezi kusema kitu ambacho hatuna uhakika nacho. So yeah, Harmonize anataka wanasheria ambao wako serious na kazi yao watano ili wamfanyie kazi hii ambayo yeye mwenyewe anasema watu wanakula jasho lake. Yes, mimi natamani kujua wewe unawaza nini. Mimi ninachowaza mpaka nione cha kwako ndo ndasema cha kwangu. Lakini mimi nawaza mazuri tu kwamba tunaenda pazuri, ipo siku tutaelewana. Na muziki ni lugha nyepesi, haitakiwi kuwa lugha ngumu. Muziki ni mambo ya kuburudika, haitakiwi tufikie mahali tugombane kwa sababu ya muziki. So naona mema kwenye muziki wetu. Kama chochote kitaendelea, si tutakuja kukwambia hapa hapa kupitia Rick Media. Drop your comment kile unafikiria sasa hivi baada ya hizi post non-stop za Harmonize. Mimi ni Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry. Instagram ni Sarafina Jerry Official, and just like that I'm done. Bye.